Vipi? Karibu katika msimu wa 10 wa Fema Radio Show unaopewa nguvu na Femina Hip kwa udhamini wa Best Dialogue. Msimu huu ni mwendelezo wa msimu wa 9 uliopita, ule ulikuwa na lengo la kuongeza thamani katika mazao ya kilimo na mifugo, na unausikiliza kupitia RFA, na maanisha Radio Free Africa. Mimi naitwa Isa na niko na binti wa nguvu.
Mimi naitwa Lydia Charles, unaweza kuniita Lynn. Na habari njema ni kwamba bado tunaendelea kupata elimu ya kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Na nikukumbushe tu kwamba tuko na washiriki wa shindano la Ruka Juu la mwaka jana, wakishare uzoefu wao, lakini pia wakishare mambo wanayofahamu juu ya masuala ya biashara.
Si ndio bana? Yep.
Kwa cha muhimu ni wewe kuungana nasi katika safari hii ya kijanja, lakini safari yenye maana kubwa sana, au sio?
Safi. Yes, na leo tunazungumzia nini? Leo tunaenda kuzungumzia njia tofauti tofauti zinazoweza kuongeza mauzo ya biashara yako, kwa maana ya njia za masoko. Na unajua kuna zile njia ambazo tumezizoea, ila kuna namna unaweza kuwa mbunifu zaidi kwa kutumia mitandao ya watu wanaokuzunguka. So kujua mengi katika hilo, tufuate katika mitandao ya kijamii Femina Hip kupitia Facebook, Twitter na Instagram.
Ni mwendo wa kulike na kushare, kulike na kushare. Na kwa kuwa huu ni msimu wa kuongeza thamani, tuko na ripota wetu Hadija Abasi ambaye yuko mtaani akiuliza swali linalosema mtandao wa watu unamsaidiaje mjasiriamali katika kuongeza mauzo ya biashara yake?
Yes. Yeah.
Tuungane na Hadija Abasi.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Asante studio zetu za Dar es Salaam, nipo kijiji cha Maundo wilayani Tandahimba, nikikusanya maoni ya watu kuhusu swali letu la leo linalosema mtandao wa watu unawasaidiaje wajasiriamali kuongeza mauzo ya biashara? Hebu tuwasikilize.
Naitwa Siwema Maduka. Mtandao au tuseme network ya watu inasaidia kwenye biashara ndogo ndogo za ujasiriamali. Kuna mtu anaweza kukuchangia kwa kukufahamu. Amemuona fulani, labda nimefika mimi ninavyouza dagaa. Fulani naomba nichangie dagaa. Kwa kuona aibu mwingine anakuchangia, mwingine kwa upendo anakuchangia. Ina maana kama wewe mtu amekuchangia biashara yako, ina maana ukikutana na mjasiriamali mwingine na yeye si nao utamchangia. Ina maana ukimchangia wewe na yeye atakuchangia, na yeye atakutana na mjasiriamali mwingine atamchangia, na yeye siku akiwa na biashara yake atakuchangia. Kwa hiyo ile network inakuwa kubwa. Pia wale wajasiriamali wadogo wadogo mnavyochangiana nao wanakuwa na marafiki. Anasema fulani ana rafiki yangu, rafiki yangu anafanya biashara, labda anauza vitenge, ana vitenge vizuri, kwa kubeba jina la rafiki yake anaweza kununua ile bidhaa kupitia fulani. Kwa hiyo ule mtandao mzuri, huwezi ukafanya biashara kwa adui hata siku moja.
Naitwa Mwalimu Yared Isaya Yandokola. Kwanza ieleweke kwamba ujasiriamali ni biashara na biashara ni mtandao. Ni mtandao kwa maana kwamba biashara ni mawasiliano kutoka bidhaa inakotoka na inakouzwa hata inakofikia, huduma inakofikia. Kwa maana kwamba mtu akiwa na mtandao mkubwa ni rahisi kufanya mauzo, na hata kama anahitaji bidhaa ni rahisi kuzipata, kwa sababu wale anaofanya ambao ana mtandao nao anawasiliana nao, ni rahisi kumjulisha bidhaa ziko wapi, ni wapi bidhaa zina demand kubwa, ni wapi bidhaa zina bei kubwa na ni wapi zimeshuka. Kwa mazingira kama hayo ni rahisi kujua kiasi gani anatengeneza faida kubwa kuliko yule asiye na mtandao.
Naam, hayo yalikuwa maoni ya wananchi wa huku Tandahimba. Wametiririka haswa. Nikiripoti kutoka Maundo Tandahimba, mimi ni Hadija Abbas Kumea wa Fema Radio Show, kwako studio.
Fema Radio Show, sauti yako.
Asante sana ripota wetu Hadija Abbas. Nadhani tumesikia baadhi ya maoni ya vijana jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia mtandao ya watu kuongeza mauzo ya kibiashara. So kuna vijana ambao tayari wamepata mafanikio makubwa kwenye biashara kutokana na mitandao ya watu ambao wanawazunguka. Mfano mmoja wapo ni mmoja wa washiriki wa shindano la Ruka Juu msimu wa 3 ulioishia mwaka jana, ambaye yeye anatupa uzoefu wake juu ya swala zima la jinsi gani ya kutafuta masoko kwa kutumia mitandao ya watu. Hebu tumsikize ripota wetu Hadija Abbas akizungumza naye ndani ya Fema Radio Show.
Mpenzi msikilizaji wa Fema Radio Show, leo nipo Tandahimba mkoani Mtwara na nimepata nafasi ya kuhojiana na mmoja wa washiriki wa shindano la Ruka Juu mwaka jana. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Shemu Ulenje, ni mjasiriamali wa naongeza thamani zao la korosho. Ni mshiriki wa shindano la Ruka Juu mwaka jana. Kwa kweli shindano lilikuwa zuri.
Ukiwa kama mmoja wa wajasiriamali walioshiriki kwenye shindano la Ruka Juu, waambie wasikilizaji shindano lilikuwaje?
Nilipenda kiukweli kwa sababu lilikuwa linagusa vitu ambavyo mimi navifanya moja kwa moja. Challenge zake zilichangamsha akili yangu, ziliamsha na zilifanya kutambua vitu ambavyo nilikuwa sijui kwenye ujasiriamali. Kwa nimefurahia shindano lilivyokuja mpaka linafika mwisho, sikujuta kwa kweli kushiriki shindano la Ruka Juu.
Tuambie ujuzi wa biashara yako katika masoko, usambazaji na mauzo ulikoje tofauti na sasa baada ya Ruka Juu?
Kwenye swala la masoko nilikuwa na masoko holela. Yaani nilikuwa tu na hakikisha kwamba nauza kivyovyote vile bila hata ubora wa ile bidhaa ambayo nilikuwa naitengeneza, lakini nilikuwa sijui hata soko lenyewe nalitafutaje kama hivi sasa hivi ambavyo najua namna ya kutafuta soko, namna ya kuhandle wateja ili waweze kuendelea kuchukua bidhaa zangu, na hata kutafuta ile network ya wateja nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilikuwa nipo nipo tu, yani hata packaging yangu ilikuwa haiko sawa. Kwa hiyo baada ya shindano sasa hivi niko vizuri.
Ni kwa kiasi gani mpango wako wa masoko umekupa matokeo ya mauzo uliotarajia?
Mpango wa masoko umenipa masoko ambayo nimeyatarajia kwa sababu nilipangilia vizuri tofauti na mwanzo. Kwa sasa hivi nimeongeza kwa kiasi kikubwa sana soko langu kwa sababu nimejua kutumia mitandao ya kijamii vizuri, lakini pia nimeweza kupaki ambavyo mteja anahitaji, yani nimetimiza mahitaji ya mteja wangu. Kwa hiyo mpango wangu haukuenda nje na bidhaa yangu na hata soko langu, kwa maana mpango unanifanya mimi natambua soko langu ni lipi na linahitaji nini.
Ni njia gani iliyoweza kukutangazia zaidi kwa wateja?
Njia ya matangazo ni nzuri sana, na matangazo ambayo nayatumia yote yako vizuri kwa sababu huwa sinaga aibu kwenye kutangaza bidhaa yangu. Mara nyingi natumia sana mikutano ya kijamii kama mikutano ya kijiji au kama kuna kuwa na warsha fulani, huwa naenda na bidhaa zangu, naomba kanafasi angalau kadogo, natumia ile nafasi kwa kutangaza bidhaa yangu na hata kuhamasisha wadada wengine na wao wasione aibu kuanza kitu na kutangaza bidhaa zao ili waweze kupata masoko. Lakini pia matangazo ya Facebook pia nilijifunza vizuri sana kwa sababu nilikuwa na posti tu picha ili mradi picha. Sikujua kwamba nikiposti bidhaa yangu naweza nikapata wateja wengine wapya kupitia Facebook.
Baada ya Ruka Juu, kwa namna gani umepanua soko la bidhaa zako mtandaoni?
Nimepanua kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu nimeweza kuitumia vizuri Facebook kwa ajili ya kutangaza bidhaa zangu, lakini pia nilikuwa sijui kutumia Instagram, nikaomba kufundishwa, nimeifahamu na nawapata wateja wengi mno kupitia ile Instagram. Lakini pia nawatumia hata mikutano ya kijiji kutangaza bidhaa zangu. Mitandao ya kijamii kama redio pamoja na TV pia imenitangaza sana kupitia lile shindano, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaangalia kile kipindi, walikuwa wanafuatilia. Kuna mmoja nilimpenda yuko Egypt, akawaambia Watanzania wako Egypt na wao wawe wanafuatilia kwenye YouTube. Kwa hiyo yani nimetanua, wameniona watu wengi sana. Kuna Muhindi mmoja na yeye yuko India, kuna Mchina ambaye alikuwa anafuatilia na yeye kwenye YouTube, amekuja mpaka Tanzania kufuatilia swala la korosho. Kwa hiyo yani nimetanuka kiukweli, ni sehemu nyingi sana wanafahamu mimi nafanya nini kwa sasa.
Je, teknolojia ina nafasi gani katika kukuza soko la mauzo na usambazaji?
Teknolojia iko vizuri kwa kweli, kwa sababu naweza mimi nikawa niko Tandahimba kama sasa hivi, niko tu Tandahimba, sijawahi kusafiri na kama miezi mitatu sijawahi kwenda Dar es Salaam kuilifikia soko langu. Tunawasiliana kwa njia ya mtandao, anapokea bidhaa kule, ananitumia pesa yangu, biashara inaenda. Akihitaji tena oda ananipigia simu, mimi nafungasha namsafirishia, anapokea kule, mimi ananitumia pesa, hivyo.
Huyo ndiye Shemu Ulenje ambaye alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha wajasiriamali 6 kutoka mikoa 6. Kiukweli amepiga hatua kubwa katika biashara yake. Nikiripoti kutoka Tandahimba, mimi ni Hadija Abasi wa Fema Radio Show. Kwako studio.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante sana ripota wetu Hadija Abasi. Na huyo ndio alikuwa Shem, mshiriki wa shindano la ujasiriamali la Ruka Juu mwaka jana, ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika masuala ya masoko. Unajua mwaka jana katika shindano la Ruka Juu mimi nilifanikiwa kufika wilaya ya Tandahimba na kuona jinsi anavyosambaza na kuuza korosho katika wilaya yake.
Ndio.
Yaani Isa, ukifika Tandahimba hupati kazi kumfahamu Shem na biashara yake. Yaani ni celebrity.
Yani amazing.
Ukimtaja tu au ukataja bidhaa yake watu wanamfahamu vizuri zaidi.
Anafahamika. Kwa hiyo ndio inaitwa nguvu ya mitandao ya watu. Unaunganisha watu ambao wanakuzunguka, unatengeneza ufahamu.
Kabisa.
Safi. Na hasa katika ulimwengu huu wa utandawazi kuna nafasi kubwa zaidi ya kufanikiwa hata kimataifa, yani unaweza kufanikiwa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo cha muhimu ni kutengeneza tu watu ambao wanakuzunguka, watu wazuri, wanafahamu nini unafanya.
Kwa Kiingereza wanasema networking.
Networking, yeah, sure. Kwa hiyo hiyo itasaidia kukuza biashara yako. Sasa kama ndo unajiunga nasi, karibu sana katika Fema Radio Show. Huu ni msimu wa 10 unaozungumzia kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo. Sasa hebu tukamsikize Bwana Ishi naye ana nini katika mada yetu ya leo.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja.
Na hii huu ujumbe mfupi unatoka wapi? Au oda ya mzigo nipeleke kwa wateja wangu eh? Hebu niisome kwanza. Nilijua tu. Nilijua mjomba Mapunda kila siku ni mtu wa kuharibu. Sasa huu ujumbe gani anautuma huu kwenye grupu? Ujumbe gani hauna tamani, hauna kichwa wala miguu? Ujumbe gani huu? Huyu mtu nikimvumilia kila siku, juzi katuma, jana tena, leo tena, nikimvumilia huyu mtu ataendelea na huu mchezo. Ngoja ni mchane live na mchana mubashara. Ngoja nimwendee hewani. Simu inaita. Halo mjomba. Habari za siku? Sitaki maelezo na wewe. Leo nataka nikuchane live. Sina habari na wewe. Sikiliza. Hivi wewe mjomba, mambo gani unayofanya kwenye grupu? Hey, wewe kila kukicha unatuma vitu ambavyo hata havieleweki. Alafu unatuma vitu vingi hivyo hivyo vinavyofanana. Maana yake nini? Hey, yani ukila baga unatuma kwenye grupu. Ukila vidali sijui na chips mayai na vipaja unatuma kwenye grupu. Vinakusaidia kitu gani? Havina tija hivyo vitu, nakwambia mjomba, havina tija. Hey, alafu leo sasa umetuma dishi zima la maganda ya mayai ili tukuoneje kwamba wewe ndio mlaji mzuri wa mayai au una pesa nyingi za kununulia mayai. Acha utoto mjomba. Na hayo maganda ya mayai ulikusanya kwa muuza chips yupi? Sele au Baba Witi? Nikaushe mwana yake nini? Lazima nikuchane live. Acha hayo mambo mjomba. Fanya biashara. Sikiliza, kwani wewe una magrupu mangapi ya WhatsApp? Unayo 10. Na kila grupu unaweza kuniambia lina watu wangapi? 100. Sasa 100 mara 10 watu wangapi? Sema mwenyewe. 1000. Ehe, sasa sikiliza. Katika watu 1000 hao unao, ukatuma ukatangaza biashara yako kwenye ile grupu kwa kutumia WhatsApp, ina maana unawafikia watu 1000 kwa muda mfupi, kwa gharama nafuu kabisa, kuliko kutumatuma hivi vitu vya kipuzi puzi. Vinakusaidia nini mjomba? Tangaza biashara yako wewe. Panua uwigo wa biashara yako kwa kutumia hiyo mitandao ya kijamii. Hey, acha kutumatuma vitu vya kipuzi, usipoteze muda. Fanya biashara mjomba. Sitarudia tena. Nakwambia sitarudia tena kukukumbusha. Weka lagabao tu. Wenzako tunapiga pesa huko.
Sikiliza Fema Radio Show.
Huyo ndio Bwana Ishi akikuongezea maujuzi ya namna ya kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Na hii ni time ya kumsikiliza Jembe. Unajua Jembe ni yule mtu ambaye ana maarifa zaidi, ana ujuzi zaidi na ana elimu zaidi juu ya kitu ambacho tunakizungumzia katika wiki hii.
Yeah. Taalam.
Na tuungane na ripota wetu wa leo, anaitwa Sharaf Abdalla Uzi, kutokea wilaya ya Tandahimba.
Yeah.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Ndiyo show ya kiganja.
Asante studio. Nipo wilayani Tandahimba tayari kwa mahojiano na mtaalamu wa masuala ya biashara na masoko ambaye pia amekuwa akimfuatilia mjasiriamali Shem Ulenje aliposhiriki shindano la Ruka Juu mwaka jana. Ataanza kwa kujitambulisha.
Jina langu naitwa Wilfred Kilali, ni mratibu wa programu ya MIVARF. Hiyo MIVARF iko ni programu ya kitaifa ambayo inatekelezwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, wilaya zinazotekelezwa ikiwa ni pamoja na wilaya ya Tandahimba. MIVARF, labda nikifafanua MIVARF ni programu gani? Ni programu, kirefu chake labda naweza kusema ni miundombinu, programu ya miundombinu ya masoko, uongezaji thamani Wa mazao na huduma za kifedha vijijini. Hiyo labda ndio tafsiri ya hii programu ya MIVARF, na iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, inafadhiliwa na ADB pamoja na IFAD. Na hii wilaya Tandahimba ikiwa ni moja katika wilaya zinazotekeleza hii program, ilikuwa inatekeleza mradi wa kujenga uwezo wa wasindikaji wa korosho wadogo wadogo. Mara nyingi kitaifa kuna viwanda vikubwa vya kati na wasindikaji wadogo. Hapa wilaya Tandahimba programu hii inajengea uwezo wasindikaji wadogo wadogo wa zao la korosho. Na hawa wasindikaji wapo katika vikundi mbalimbali. Hivyo vikundi vinaunda umoja, lakini kwenye hivyo vikundi labda nikitaja vikundi vimojawapo ni kikundi cha Amani Cashew Nut Group. Hiki kikundi cha Amani Cashew Nut Group ndicho ambacho anatoka binti moja anaitwa Shemu Ulenje, ambao kipindi hiki cha Ruka Juu tulikuwa tunafuatilia na kuona anafikia wapi katika hatua za kuwajengea uwezo wa wajasiriamali wadogo wadogo.
Ni kitu gani kifanyike ili wajasiriamali waweze kukuza masoko ya bidhaa zao?
Labda moja ya vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike ili kuwakuzia masoko au uzalishaji wa wasindikaji wadogo wadogo wa mazao ni ikiwa ni pamoja na kuwaunganisha kwa pamoja. Kwa sababu changamoto kubwa la masoko ya bidhaa za hawa wasindikaji wadogo ni kiwango kile ambacho wanazalisha. Kiwango wanachozalisha ni kidogo kwenye ngazi ya kikundi kwa mfano, lakini wakijiunganisha pamoja wakaunda umoja ambao wakawa wanasindika bidhaa zao kwenye ubora, wanaweza kupata soko kwa sababu wanaweza wakakidhi mahitaji ya hilo soko. Mara nyingi tunasema kwenye biashara wewe ni ukikidhi mahitaji ya soko ndio unaweza kawini. Vinginevyo kila wakati wasindikaji wa wazalishaji wadogo watakuwa wanalalamika au wajasiriamali wadogo watakuwa wanalalamika kwamba hawana soko, hawana soko. Lakini wakijiunganisha pamoja wakazalisha bidhaa ya aina moja ambayo yenye kiwango kikubwa, wanaweza kupata soko.
Kwa namna gani mitandao ya kijamii inaweza kuleta matokeo chanya ya mauzo?
Mitandao ya kijamii kama nilivyosema mwanzoni kwamba kwa mfano kama mitandao ya jamii inatumika kwa faida kama ambavyo labda hata nchi yetu inajaribu kusisitiza, ikitumika kwa faida inaweza ikakuza sana masoko ya bidhaa za wazalishaji wajasiriamali wadogo, kwa sababu ni habari zinaenea kwa kiwango kikubwa na ikiwezekana watu wengi kwa wakati mmoja wanapata taarifa. Kwa hiyo ukichukulia kama mitandao ya kijamii ikifanya kazi mwaka mmoja, hiyo utangazaji wa hiyo bidhaa utakuwa umefanyika kama vile miaka ya zamani ukitangaza kwenye redio kwa miaka hata 10. Lakini mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kinaharakisha sana kwamba utoaji wa taarifa kwa watu. Na utoaji wa hizi taarifa unaambatana na pia ni kama matangazo ya kibiashara kwa wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inaweza ikasaidia kwa kiwango kikubwa sana kama itatumika kwa faida kwenye masuala hasa ya hususan utangazaji wa bidhaa wanazosindika wajasiriamali wadogo.
Kwenye shindano la Ruka Juu lililopita, unadhani wajasiriamali wamejifunza nini kwenye shindano hilo?
Labda naweza kusema kwa mfano huyu Shemu Ulenje ambaye alikuwa mmoja katika watu ambao walikuwepo kwenye hilo shindano, amejifunza mengi. Kwanza ukiongea naye mwenyewe amepigiwa simu na watu wengi, kwa sasa anajulikana. Hapa ninapoongea bidhaa zake pamoja si kwa kiwango cha kimataifa, lakini kitaifa hapa anapata simu na oda kutoka maeneo mbalimbali, kwa sababu hiki kipindi kama kwa kweli kimemsaidia. Kwa hiyo tunatoa wito labda na wajasiriamali wengine wadogo waweze wakipata hiyo nafasi inaweza ikawasaidia sana. Kwa hiyo na sisi kama watu ambao tuko kwenye program ya mradi, na huu mradi ndio uliomuibua huyu Shemu Ulenje, tunaona hiki kipindi cha Fema kimemsaidia sana kwenye kumtangaza. Kwa sababu hata ukiongea naye mwenyewe anasema sasa hivi ana mawasiliano ya watu wengi, wengine wamemsikia tu kwenye mitandao na nini, na wanataka kujua hiyo bidhaa ikoje ili waweze ikiwezekana kuingia hata mikataba ya kuweza kuinunua hiyo biashara.
Kuna mwamko mdogo kwenye muungano wa hawa wabangua korosho, unatoa wito gani?
Mwamko ni mdogo kama unavyojua kwamba hawa wasindikaji wa korosho wale wengi ni akina mama, na kwa kweli wengine hata ni masuala ya elimu. Hii program ya MIVARF kidogo ndio imewasaidia, na hasa hawa walio kwenye eneo la mradi. Maana mradi wa MIVARF haukuchukua eneo lote la wilaya, ulichukua kata 4. Kwenye kata 4 ukiangalia wale wajasiriamali wasindikaji wa korosho walio kwenye kata 4, ukiangalia uelewa wao uko tofauti sana kata zile ambazo program haikuweza kufika. Kwa hiyo Huu uelewa kwa sababu ni mdogo sana hawa kina mama, make hawa banguaji korosho walio wengi na kina mama. Hii ndio inayofanya labda mpaka sasa unaweza kuona kama hawajapiga hatua sana. Lakini hatua kwa mfano nilizofanya kipindi hiki cha Femina kumuibua huyu mtu imesaidia sana, na tukiwa kwenye vikao vyao swala hilo linatoa hamasa hata kwa wale wengine ambao hawajashiriki hayo mashindano kuweza kunani, wangepata hiyo nafasi wangefurahi zaidi.
Ni makosa gani ya usambazaji yanayofanywa mara kwa mara na wajasiriamali?
Makosa wanayofanya wasambazaji kama ambavyo nimeongea hapo mwanzo, kama bidhaa yako haijafungwa vizuri, manake ni kwamba haijafungwa vizuri, haiko kwenye viwango vinavyotakiwa, usambazaji wako utasambaza bidhaa kwanza, kama haiko kwenye viwango vinavyotakiwa, manake itaharibika kirahisi. Kwa mfano, iliwahi tokea mtu mmoja amesindika korosho, amepeleka kwenye supermarket, bidhaa yake haiko kwenye viwango vinavyotakiwa, imekaa pale supermarket na inaharibika. Kwa hiyo ikiharibika na ikionekana imeharibika, inaleta madhara makubwa kwa walaji. Kwa hiyo kitendo hicho kwa kweli inaharibu soko la hiyo bidhaa. Kwa hiyo na yule mzalishaji wa hiyo bidhaa amezalisha kwa gharama na nini, atakula hasara. Kwa hiyo usambazaji wa bidhaa bila kufuata viwango vinavyotakiwa unawaletea hasara wajasiriamali na inaweza ikawakatisha tamaa.
Unawashauri nini wajasiriamali ambao wana bidhaa mpya sokoni?
Bidhaa mpya sokoni inahitaji matangazo, hiyo hiyo bidhaa iweze kujulikana kwa watu. Kama kitu hakijulikani, itakuwa ngumu sana kupata soko. Kwa hiyo tunafikiria vipindi kama vya Femina ambavyo vinawatembelea wajasiriamali kama ambavyo Shemu amepata hiyo nafasi, labda viongeze wigo, labda na serikali iangalie namna ya kusaidia hivi au watu wanaoshughulisha na vitu hivi ili vifikiwe na watu wengi zaidi, na ikiwezekana hata kwa kutumia, sio lazima hiyo ya kitaifa, hata kutumia vituo vya redio vilivyo karibu. Kama watu wa Femina ungekuwa wanakuwa labda na matawi kwa mfano, ingekuwa vizuri zaidi, nchi nzima ingeweza kuwa na inatangaza sana hizi bidhaa za wazalishaji wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo, na kwa kufanya hivyo ingeweza kuwaletea faida kwa haraka zaidi kuliko ilivyo sasa.
Naam, huyu alikuwa mtaalamu wetu wa leo aliyetupambia ngwe ya jembe. Bila shaka tumejifunza mengi na yenye manufaa kutoka kwake. Nikiripoti kutoka Tandahimba, mimi ni Sharafu Abdallah Uzi wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante sana ripota wetu Sharaf Abdalla Uzi kutokea Tandahimba. Amefanya mahojiano na jembe wetu wa leo ambaye ametuelezea kiundani zaidi tunaweza kukuza vipi masoko, lakini pia tunawezaje kutumia mitandao ya kijamii kuongeza mauzo ya biashara zetu. Isa, unajua sisi vijana tuko masaa 24 katika mitandao ya kijamii. Tunafanya mambo mengi huko.
Tunatumia sana. Yeah.
Tunatumia sana mitandao ya kijamii. Nadhani ifike pahala tujue namna gani tunaweza kutumia mitandao ya kijamii kupata faida au kuongeza mauzo ya biashara zetu. Kwa namna moja au nyingine tujiongeze.
Na sio tu dakuda. Yeah, kweli. Sio tu kila muda tunaangalia tu habari za watu maarufu wamefanya nini. Mitandao ya kijamii pia inaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika biashara yetu kama mtaalamu alivyotueleza.
Nafikiria tukapate burudani.
Yeah.
Leo sisi tupate burudani kutoka kwa nani?
Acha tukamsikilize Jux.
Juma Jux.
Yeah, ngoma inaitwa Fimbo, bonge moja ya track.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Yes, baada ya kupata burudani nzuri kabisa kutoka kwa Juma Jux, ya tunayo habari njema kama kawaida kwa wale ambao walishiriki, hatukosi, tunajipanga kwa ajili yao.
Waga hatukosi habari njema sisi kila wiki.
Kwa hiyo kama kawaida kuna message kibao zikaingia, lakini bahati mbaya nyingi hazikuwa zinaelezea majibu kama tulivyohitaji. Kama kawaida kwa tunashindwa kumpata mshindi, lakini sio mbaya kwa sababu tumepokea message nyingine ambazo zinahusiana na masuala mbalimbali ya hapa Femina, ikiwemo maoni pamoja na mtazamo. Kwa mfano huyu anasema mpendwa anti, je, mnatumia njia gani kufikisha ujumbe ikiwemo kuelimisha jamii kuhusu mambo mbalimbali, na kama ni kwa njia ya majarida ya Fema Club, mbona hayafikii watu mtaani? Ili swala utalifikisha mahala husika na watajua walitafutie ufumbuzi gani. Na kuna mwingine anaitwa Zena Kabedzia wa Businda Sekondari, Bukombe, Geita, anasema anapenda kazi za Femina Hip, hasa kipindi cha Fema Radio Show kinachorushwa na RFA kila Jumamosi, maana nami ni mjasiriamali pia jarida la Fema, lakini napendekeza kuwa mjitahidi kuleta jarida kwa wakati. Kwa mfano jarida la Fema la April mpaka Juni mpaka sasa halijafika, hivyo nashindwa kushiriki katika challenge kwa sababu ninapolipata muda wa kutuma majibu unakuwa umefika mwisho. Hivyo nashauri majarida yasiwe yanacheleweshwa huku kwetu, kwa sababu yote haya ni masuala yanayohusu Femina. Tutafikisha pia hili katika mamlaka husika, alafu watajua jinsi gani ya kulishughulikia.
Na kama ulituma ujumbe wako mfupi na haujafanikiwa kushinda, usikate tamaa. Hii ndio kwanza wiki ya 6. Kuna wiki nyingine nyingi tu hapo mbele unaweza kujishindia zawadi kem kem kutoka Fema Radio Show. Unachotakiwa kufanya ili uweze kujishindia ni kujibu swali letu la wiki hii ambalo linasema, mitandao ya kijamii inasaidiaje kuongeza mauzo ya mazao ya wajasiriamali?
Wape tena.
Mitandao ya kijamii inasaidiaje kuongeza mauzo ya mazao ya wajasiriamali? Kwa urahisi tu, taratibu, unachukua simu yako ya mkononi, unaenda sehemu ya ujumbe mfupi, unaandika neno radio, alafu unaacha nafasi, then unatuandikia ujumbe wako. Wewe unaelewa mitandao ya kijamii inawasaidiaje wajasiriamali. Kisha tuma kwenda 0753 003 001, 0753 003 001.
Yeah.
Fanya hivyo ili uweze kuibuka mshindi wa t-shirt kama wenzako wanavyojishindia, yani unaruka juu zaidi yao.
Yes. Na hiyo katika swala zima la kujibu swali, lakini bado unaweza ukashiriki nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambako kote tunapatikana kama Femina Hip, Instagram, Twitter pamoja na Facebook.
Yeah.
Kwa hiyo pia unaweza kutupatia maoni yako kuhusu kipindi chetu na shughuli zetu mbalimbali. Kikubwa zaidi ni kushukuru tu, asante sana kuwa nasi kwa kusikiliza Fema Radio Show, na tunakukaribisha katika vipindi vingine vinavyofuata ili mradi uweze kupata maarifa mapya kila siku na burudani za kutosha, au sio? Yes, mimi naitwa Isa.
Mimi naitwa Lydia Charles. Bye bye.